Sawa.
Kwa jina naitwa Elisha Nyamoga, mimi ni mzee, niko hapa darajani kwa sababu tunapata kero ya daraja hili. Daraja lilikuwa linajengwa lakini limesimama. Sasa watu tunapata kero, watu wanaokwenda hospitali Kimara wanapata shida kuvuka, bodaboda pia hatupati usafiri na hatujui kama daraja hili limesimama kwa ajili gani. Kwa hiyo tunapata tabu hapa. Kama serikali inatuona hili, ilione hili, itusaidie kwa namna yoyote ile, daraja hili liishe ili tupate kuvuka. Na mvua ndo hizi sasa hivi tunafungiwa.
Action.
Kwa majina anaitwa Seki Duma, ni mkazi wa kijiji hiki cha Idunda, lakini ni muda mrefu sana tunapata changamoto ya hii daraja. Hii daraja saa hizi tunaelekea msimu wa masika, lakini tunakuta kandarasi ambaye alikamata hii barabara kwa ajili ya ujenzi saa hizi amesimama na hatujui kwamba changamoto ni nini, lakini sisi wananchi kwa jitihada zetu tumeamua tuje mahali hapa kwa ajili ya kuweka banzi kidogo ili tupate sehemu ya kupita angalau pikipiki kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini tunakuta hata kuna baadhi ya biashara mbalimbali tena zimesimama kwa ajili ya hili daraja, kwa sababu biashara zetu mara nyingi tunachukuliaga mjini, lakini unakuta hili daraja bado ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba kama uongozi upo basi uje utusimamie kwa ajili ya hili daraja. Ni kero, tunapata shida, tunateseka, tunanyanyasika, hasa ukikumbuka kipindi cha mwezi wa 4, wa 5 na hivi karibuni wamama wajawazito wao wanapata shida, wanaenda Kimara sehemu ambayo ipo hospitali, lakini tunapata shida. Lakini tunaomba uongozi kama upo basi uje utusaidie, kwa sababu tunakuta ni kero ambayo ni ya muda mrefu, tunapata shida, tunazofika, yaani watu tunakuta mpaka tunakonda, tunapata shida. Lakini nikiangalia hapa, ndugu mwandishi, hapa ukiangalia hapa kwenye hili daraja kuna yani utafikiri kama walikuwa wanazoa mchanga afu wajengee, sababu unakuta yani simenti ukishika tu na mkono inatoka. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza hili jiwe ambalo umebandika hapa ni jiwe la aina gani? Unaona? Kwa hiyo tunaona kama yani kandarasi huyu kama yupo, mimi naomba huyu akamatwe, atiwe ndani ili ajieleze, aseme uzuri kwa nini hili daraja amekuja kuliharibu. Kama alikuja kutujaribu basi tujue, lakini kama alikuja kujenga na tujue kwamba kiwango chake alisomea mpaka wapi ili apate huo uinjinia, kwa sababu tunaona huyu sio injinia, ni bora mainjinia wa hapa ambao wanaweza wakafanya kazi kuliko na huyu injinia ambaye wanasema amesoma wakati afanye kitu chochote. Asante sana mwandishi.
Miaka yote imekuwa ni barabara pamoja na daraja hili ambalo daraja hili lilianza kujengwa na mpaka sasa ujenzi umesimama ya kupitisha pikipiki au gari, kwa sababu kuna mali nyingi ndani ya kijiji na nje ya kijiji, ambapo kuna wamama wengi wanapata huduma kwenye kijiji jirani, kijiji cha Kimara, na ndio maana wamama wamejitoa kwa ajili ya kufanya kazi hii ya kutafuta diversion kwa ajili ya daraja hili, na tunaiomba serikali kwa kilio chetu hiki cha wamama kujaa hapa, wababa, watoto kwa wazee, tunaomba serikali tutazame. Mpaka sasa wananchi wako hapa wamejaa, bado wanaendelea na ujenzi huu wa daraja, na mpaka sasa hakuna mama ambaye yeye ameweza kuvuka hapa na kuingia ndani ya kijiji au kutoka nje ya kijiji. Mpaka sasa serikali hatujui na utaratibu gani, kwa sababu ilizuia kupita hapa, na ndio maana wananchi wameamua kufanya wenyewe maendeleo haya, kutafuta diversion ili waweze kupitisha mali zao na waweze kupita kwa ajili ya kwenda kupata huduma nje ya kijiji hiki, kwa sababu kijiji hiki cha kwanza hakina zahanati, na ndio maana tunapata huduma za afya kwenye kijiji jirani, kijiji cha Kimara. Na kijiji cha Kimara ndio kijiji ambacho kimebeba jina la kata nzima, na mpaka sasa tunao mheshimiwa diwani ambaye ni mzawa wa hapa ndani ya kijiji chetu. Tunaomba mheshimiwa diwani atusikie na ajue kilio chetu sisi ni daraja hili pamoja na barabara ambazo kwa sasa hazipitiki kwa sababu ni msimu wa mvua.
Kwa majina anaitwa Geshen Nahori Klave, ni mkazi wa kijiji cha Idunda, ni afisa usafirishaji. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema ni dereva bodaboda. Kiukweli naongea hivi kwa uchungu sana kwa ajili ya daraja letu. Kiukweli kwa hali ya hewa inayoendelea, kwa hali ya mvua, ni kweli hapa kwenye daraja tunapata changamoto kubwa sana. Kwa kweli kama serikali ipo, Mheshimiwa Rais au mdau yoyote unayetuona, naomba mtusaidie. Hivi kuna wanafunzi ambao wanasoma katika kijiji cha Kimara, kata ya Kimara, kiukweli wanatoka kwa mguu wanakuja Idunda, na hivi karibuni tunaweza kushindwa kupata usafiri.
Tunaomba mtusaidie tusiweze kuangamia, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunaweza hata kupita tunapenya, lakini sasa hivi wameweka, baada ya kuanza kujenga daraja kama wameweka wigo hivi, hatuwezi kupita. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie tuweze kupita huu msimu wa mvua.
Action.
Kwa majina naitwa Amwane Linosa, kama mwananchi wa kijiji cha Idunda. Nimefika mahali hapa kwa ajili ya shughuli ya maendeleo ambayo wananchi tumeamua kujitoa kwa moyo wote ili tuweze kufanya kazi hii kwa ajili ya kutengeneza daraja ya muda. Kitu ambacho kinakuwa ni kero ni pale ambapo mkandarasi huyu toka aanze kufanya kazi hapa ameamua kutufungia mawasiliano, kitu ambacho kama wananchi tunaomba serikali tusikie, kwa sababu hii ni sawa na mtu ambaye unamkuta anaishi kwenye nyumba ya nyasi, kibanda chake, anaendelea na maisha, alafu wewe ukasema kwamba unaomba ubomoe kile kibanda chake umjengee nyumba ya kudumu, alafu inafika mahali kibanda chake umebomoa, nyumba haujengi, alafu unakuwa umemwacha hewani. Ndilo tukio ambalo limetukuta sisi mahali hapa kwamba tumefungiwa, hospitali zetu ni huko, watoto wanasoma huko, lakini mahali hapa kwa kuwa tumeona hapapitiki kabisa, tumeamua kutoa nguvu zetu toka asubuhi mpaka mida hii hadi njaa zinatuumiza. Tunaomba serikali watusaidie ili kusudi daraja hili liweze kujengwa.
Action.
Kwa majina naitwa Sisilage Dyson Myungile, ni mwenyekiti wa serikali kijiji cha Idunda. Hili ndilo eneo la mradi wa daraja ya mto Mtongolosi ambayo ni kero kubwa na kiunganishi cha kijiji cha Idunda na vijiji vingine kama Kimara. Tumeamua kuja katika eneo hili kwa sababu mradi huu una mkandarasi ambaye ameutelekeza. Hatujui kwamba mkataba wake unaishia lini na anajenga kwa shilingi ngapi, kama serikali hatujui. Ndio maana tumeamua wananchi kuandamana na kuja kufanya maendeleo kwa ajili ya kujitolea kutengeneza daraja la muda, kwa sababu kutokana na hali ya mvua zinazoendelea kunyesha tumeona hakuna uwezekano ambao tunaweza tukaupata kwenda vijiji jirani kama Kimara kwa ajili ya huduma ya afya, elimu, kwa sababu tuna watoto wanasoma huku. Hivyo basi, kwa kuwa serikali tunaijua kwamba ndio ambayo ianzisha miradi hii, tungeomba daraja hili liishi kwa muda ambao serikali imepanga, kwa kuwa mkandarasi huyu hatumjui tangu aanze kazi mwezi wa 9 hadi leo daraja kama mnavyoliona. Hivyo serikali tunaomba ifanye jitihada yoyote kwanza kuja kuiona daraja hili juu ya ujenzi wake, linajengwa kwa kiwango gani na pia linajengwa kwa muda gani, kwa sababu kama jamii ni kero ambayo imepelekea kutuletea mazingira magumu.
Je, wewe ni mkazi wa mkoa wa Iringa au nje ya mkoa wa Iringa? Sikiliza nikupe habari hii mpya kabisa. Huenda unatafuta kiwanja kwa ajili ya makazi au sehemu maalum kwa ajili ya mashamba ya mjini, yani urban farms. Sasa iko hivi, itakuchukua mwendo wa dakika 10 tu kufika eneo bora kabisa lililopimwa na lenye mpangilio bora kwa ajili ya makazi na uwekezaji. Yaani ni kilomita 5 tu kutoka Iringa Manispaa. Eneo hili lina viwanja vinavyopatikana Ikonongo, kata ya Mkwawa, alimaarufu kama kwa Mchina, na gharama zake ni nafuu mno, kwani kuna kila aina ya huduma za kijamii, yaani maji, umeme na barabara. Eneo hili lina ukubwa wa mita za mraba kuanzia 67,000 hadi 119,054 na linapatikana karibu kabisa na chuo kikuu kishiriki cha Mkwawa na eneo inapojengwa kampasi ya UDOM Iringa. Ukihitaji viwanja kwa ajili ya makazi utauziwa kuanzia mita za mraba 600 mpaka 1248. Eneo hili lina mandhari bora kabisa na tambalale, na kama unataka kuwa miongoni mwa watakaobahatika kupata eneo hili lenye mvuto na utulivu bora mkoani Iringa, basi wasiliana na The Icon Real Estate and Commissions Agents wanaopatikana jengo la Law House karibu na hospitali ya Cosmopolitan iliyoko Lugalo, Iringa, kwa simu ama WhatsApp namba 0746 9298 55 au Instagram iconreal_estate_tz au tovuti ya www.iconrealestate.co.tz. Karibu upate viwanja vilivyoko mjini katika eneo bora lenye utulivu na mandhari inayovutia.
Je, unahitaji kupata ujuzi utakaosaidia maisha yako? Karibu katika vyuo vya Radio Mdabulo, Radio Kilolo, Radio Ibwanzi na Radio Mafinga. Hivi ni vyuo bora vyenye uzoefu katika utoaji wa fani za umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uwashi au ujenzi, afya na uzalishaji wa mifugo, ubunifu wa mitindo na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi yani leather goods, nishati jadidifu yani renewable energy, teknolojia ya habari na mawasiliano ICT, ufugaji nyuki, usukaji mota, udereva wa awali na matumizi ya kompyuta. Tunafundisha bure stadi za maisha na ujasiriamali kwa vitendo. Pia tunajali na kufundisha michezo na burudani kwa wanafunzi wote. Kwa wanafunzi wa mafunzo ya muda mrefu watapata nafasi ya kusoma bure masomo ya kompyuta na lugha za kimataifa. Vyuo vyetu vimesajiliwa kikamilifu na NACTVET. Ada zetu ni nafuu sana na hulipwa kwa awamu nne. Unaweza kujisajili na kupakua fomu katika tovuti ya shirika yani www.rdo.or.tz. Tunawakaribisha wote waliomaliza darasa la saba, kidato cha nne na kuendelea kutumia fursa hii bila kujali ufaulu wao. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kumbuka, ufundi ni taaluma inayoishi. Kwa maelekezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba za simu 0745921971 au 0745921575. Tunawakaribisha wote katika vyuo bora vya mafunzo ya ufundi stadi nchini Tanzania.
Mpenzi wangu, hapa Clock Tower Cafe kuna harufu tamu sana. Tuanze basi na breakfast.
Kabisa, kalmati na chai ya maziwa au chapati na maharage, chaguo ni nyingi aisee.
Kwanza kabisa, vegetable bite zao, andazi, donut, kachori, bagia na mihogo. Bei zake ni rafiki sana.
Na kwa waliokula mboga, non vegetable bites ziko pia, beef samosa, kebab, egg chop na sausage roll.
Pia kuna salad fresh, chicken salad pia.
Na tukitaka kitu kizito kidogo, burger au sandwich zipo, beef burger, chicken burger na shawarma bread.
Oi baby, unafahamu kuhusu pizza wewe? Ipo chicken, beef na sausage pizza.
Kweli kabisa, Clock Tower Cafe si chakula tu, ni mahali pa kufurahia pamoja.
Kwa ladha bora, bei nzuri na huduma ya uhakika. Umeshakula chipsi vuruga, tikisa, visinia kuanzia mtu mmoja na zaidi, supu ya kuku wa kienyeji, supu ya ng'ombe, mbuzi na samaki, pamoja na kuku wa tandori, lemon na wa kienyeji.
Hakika wamejipanga. Mishikaki ya kuku wa tandori, filigisi, soseji na maini ni tamu sana, ukiongeza biriani, pilau kuku, pilau samaki na beef fry.
Hakika wamejipanga. Kuhusu ugali, wali, ndizi au mtori, hapa ni kawaida yetu.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku, ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.
Hii ni awamu yangu ya tatu sasa kufika Iringa.
Awamu yangu ya kwanza nilipata huduma nzuri sana ya malazi kutoka Lunofu Lodge, ila awamu yangu ya pili nilikosa nafasi Lunofu Lodge. Nilijuta sana. Hii ni mara yangu ya tatu kufika Iringa. Safari hii nimepata loji nzuri ya Wuse Tuheke. Hakika ni nzuri na wahudumu wake ni wakarimu kweli.
Ndiyo, Wuse Tuheke Lodge ni loji nzuri sana. Ipo Muungano Frelimo, ina vyumba self contained vyenye TV, maji ya moto, wifi bure, parking salama, ulinzi wa uhakika masaa 24. Sasa wapigie simu namba 0797 431922 au 0765 907690 leo. Wuse Tuheke ni lugha ya Kihehe, pamoja tunasema njoo tucheke. Ndo tunacheka kwa furaha nzuri wakati wote.
Oh, kumbe basi nataka tena.
Fundi Mduba, haya matofali umenunua wapi? Mbona ni laini kama biskuti?
Mkeo huyo alisema nijenge kwa tofali za block, ila hakusema ninunue wapi.
Du, aise fundi, hizi sio tofali imara. Twende nikupeleke Kadege Block Kihesa pale.
Twende wote, maana hata mimi huwa nasikia na wengi wanasifia tofali zao, ni kiwango mume wangu.
Kadege Block ni watengenezaji wazuri wa tofali za block aina zote, kuanzia tofali inchi 4, inchi 5 na inchi 6. Pia ni wataalamu wazuri wa kutengeneza paving, kebuston, luvasi na masterface za kisasa, bila kusahau huduma ya kusogezewa mchanga, kokoto na mawe. Sisi ndio kazi zetu kwa uaminifu mkubwa. Tupo Kihesa Mwachanga na Kigonzile, geti jeusi darajani, na kwa Kilosa tunatazamana na kwa Kilosa Sekondari. Tupigie simu namba 0756 635380 au 0711 920289.
Asante sana mume wangu, kweli umeonyesha upendo mkubwa kwangu na familia. Ndio maana hakuna mama mwenye gari, mama bora ni mama mwenye nyumba.
Familia bora ni nyumba imara, na nyumba jenga na Kadege Block Kihesa.
Huyu ni simba mkali ndani ya hifadhi, na sisi ni Simba Likambako Hotel, wakali wa huduma wakati wote. Ndiyo, Simba Likambako Hotel ni hoteli yenye hadhi ya kitalii. Tupo Changalawe, nje kidogo ya mji wa Mafinga, barabara kuu ya Mafinga Makambako. Hapa tuna huduma za malazi, chakula na baa. Pia tuna kumbi za mikutano na eneo kubwa la wazi kwa sherehe. Kuhusu maegesho, ulinzi na wifi, hapa ni bure kabisa. Tupigie simu namba 0748722289 ama barua pepe simbalikambako@gmail.com. Simba Likambako Hotel Mafinga, tupo tayari kukuhudumia wakati wote. Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Ah. Stani.
Eh.
Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Si nimepigiwa simu na walimu hapa, wananiambia Bwakila hali yake mbaya, wamemkimbiza hospitali. Nitume 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Kona. Walimu gani sasa walionitumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo.
Weka namba ya huyo tapeli, ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jichetu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Mtukazi Enterprises, sisi ni vijana wa kazi kwelikweli na tupo tayari kufanya kazi. Tupe kazi, tuoneshe kazi kwa kiwango cha juu. Sikia, Mtukazi Enterprises tupo Mshindo mjini Iringa. Kazi yetu kubwa ni kukufungia mahema au maturubai katika shughuli mbalimbali kama vile misiba, harusi, mahafali ama mikutano. Pia Mtukazi tunakodisha mashine ya kisasa kwa ajili ya kuzikia. Kuhusu usafiri, ondoa shaka, tupigie simu namba 0715 369309 au 0754 369309. Kumbuka, gharama zetu ni ndogo kuliko. Mtukazi Enterprises, kazi kiwango, utu mbele. Je, unatambua kuwa St Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha nne? Basi sikia hii, shule za St Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya kids daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglielo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu, mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.